Ukifanya hivi sawa, eh? Ukifanya hivi ukiona una maumivu, umeelewa sawa sawa? Ukiona una maumivu, hivyo ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo viko vya aina tatu. Au ukiona kifua kinatoka jasho sana, hizo ni ulcers. Kizunguzungu ni vidonda vya tumbo. Ukila kitu tumbo linauma, kama vitu vyenye monocotyledon nyingi kama maharage, dagaa wale, dagaa kauzu, tumbo linauma, nyanya chungu, tumbo linauma, hivyo ni vidonda vya tumbo. Na ukisikia vidonda ujue ni kensa ya utumbo. Ukichelewa kula, kama asubuhi ukiamka tumbo linakuwa baya, linakuwa lina joto, hivyo ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinatembea sehemu nyingi sana katika mwili na ni hatari kwa sababu system ya digestion system inashambuliwa na madonda katika utumbo mpana, unakuwa na madonda mpaka unafunga, unatengeza gesi. Ukitengeza gesi, haja inakuwa haipati maji vizuri, haimeng'enywi vizuri, hatimaye mtu anaanza kupata choo kigumu kama cha mbuzi. Wengi wanajua moja kwa moja ni ngiri tu. Dar es Salaam ngiri haiwaonei watu sana. Ngiri ina matatizo sana sehemu za baridi. Kwa hiyo choo kile kikishaanza kuwa kigumu, ukijisaidia mara sita choo kigumu, unapatwa na maradhi mabaya sana yanaitwa kitaalamu bawasir au mashakir bawasir. Bawasir si ugonjwa, ila ni ugonjwa uliosababishwa. Chanzo chake ni kupata choo kigumu. Sehemu ya haja ni sehemu laini, inakatika. Ikikatika ima itoe vipele mpaka kukaa huwezi, au inatoka choo na damu, na ile nyama ya ndani ikiwa too much inatoka, hairudi mpaka uirudishe. Ndio unakuta mtu asema bwana na bridi kama mwanamke shekhe wangu, na huyu atakuwa hali anaogopa. Kuna watu wanaogopa kula, so nkila tu baadaye nitaenda kupata tabu, mpaka analia chooni, maumivu ya hali ya juu sana. Takula kimkate, anashindia maji. Sasa wengi hawajajua anatibu bawasiri. Ile sehemu ukipata yale mafuta ukipaka na dawa inapona, lakini kile chondo kinasababisha. Sasa siri ninakupa, ulcers ikiwa chronic pia inasababisha sana vivyo hivyo mtu kupata bawasiri. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ni ugonjwa mkubwa, na mwisho vikikithiri mtu anakosa maji ghafla, anaondoka ulimwenguni. Vinavyosababisha vidonda vya tumbo ni vitu vingi, miongoni mwavyo hata madawa machungu ya chemical, masoda au vinywaji vyenye gesi na msongo wa mawazo. Mawazo hayapunguziki, tusiongopeane. Mawazo hayapunguziki, lakini kwa muumini yanabadilika kwa ajili ya imani. Ajaban li amri lmu'mini, ajabu mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote supa kabisa. Idha asabathu sarraa, muumini akipatwa na mambo ya kheri, shakara, anashukuru, fakana khairul la, inakuwa kwake kheri. Wa idha asabathu sarra, wa idha asabathu sharra, akipatwa na mambo mabaya, dharaa sabara, anakuwa na subira muumini. Kisha Mtume asema wala yakunu li ahadin illa almumin, hilo ulipati ila kwa muumini. Kwa hiyo muumini amekatazwa kuwa mutawasira alahzan. Ukicheka sawa, eh? Manake Mtume amejalia kilima cha kutabasamu ni swadaka. Atabassumu inda wajhi akhika sadaqatan. Ukitabasamu mtu akija ule uso, maana ya kutabasamu mnielewe, aqalla dhihiki wa ahsanuha, Maana ya kutabasamu ni nusu ya kucheka, na ndo kicheko kizuri. Kutabasamu ndo kicheko kizuri, isiyo ile nusu ya kucheka. Hilo Mtume kasema tujitahidi sana kutoa tabasamu japo moyo unavuja damu. Muislamu amekatazwa kuwa mutawasira la hazani, mtu ambaye muda wote tu yupo kwenye stresi, muda wote tu stone face, kakunja uso, yeye anadhukuru matatizo. Hili Allah ameumba kucheka, kaitaja ndani ya Qur'ani katika Suratul Najmi. Wanasema wanazuoni, Sheikh, endapo tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu, hizi chemistry na mafamasi zote zingefungwa, kwa sababu ukitabasamu masonzi 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Sallu ala nabii. Wanasema mtu ambaye ni mutawasila la hazani, muda mwingi amenuna tu, inaanza kutengenezeka moja katika uso wake, baadaye inakuwa 11, baadaye inakuwa 111, baadaye 1111. Kama amelamba ndimu muda wote yuko hivi tu. Lazima huyu ni mtu ambaye hapuuzii matatizo. Lazima saa nyingine umwachie mwenyewe aloumba basi. Haya yote Allah kayaleta kawaida tu, unatengeneza maradhi. Na ndio maana kukawekwa mpaka hadithi na wanazuoni za kufurahisha. Unajua kuna baadhi ya watu yeye anajua akhera, ili uitwe muumini basi uwe serious muda wote. Hata ukimsalimia Sheikh, salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hamna mchezo katika dini. Dini gani hiyo? Ndio Umar ibn Khattab alikuwa hivyo. Na mwingine anajua atembee kama mgonjwa, anajua ndo dini. Ukimsalimia Sheikh, salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. Haina maana hiyo bwana. Uwe mwingi wa kutabasamu. Mara nyingi jitahidi sana. Hatumaanishi tukija kukuambia Shekhe pole, tunasikia umefiwa na mtoto wako. Bwana kafa mtoto. Hatumaanishi hivyo. Lakini usiwe mwenye kulimbikiza matatizo, umenuna tu muda wote, utakufa. Jiachie wakati mwingine. Asas, madonda ya tumbo ni ugonjwa mbaya. Na leo ukizungumza jambo hili karibia kila mtu analo. Sijui nitaje dawa yake, madaftari yenyewe hamna. Shehe mwenyewe siku zote kila siku Ijumaa hayupo, utakuja na daftari ufikiri. Acha nikutajie inshallah. Acha nikutajie. Tiba ya mwanzo muhimu sana. Tanzania tuna bahati sana. Yaani kuna mti mmoja na hilo ni tunda. Ukifika pale Kariakoo, Muislamu utanishukuru wewe, waambie hivi, naomba mwegea. Ukifika pale Keiko, waambie naomba mwegea. I say mti huu unatengenezewa dawa nyingi mpaka za kansa, Sheikh. Yaani dawa ya ajabu sana mwegea. Kisha ukishapewa mwegea, waambie naomba alkasus. Umeelewa hili neno alkasus? Kuna ankasusi hiyo mbali, inapatikana markazi kule, hiyo ankasusi mbali, alkasusi. Kifika Kariakoo waambie naomba alkasusi. Wakishakupa alkasusi, waambie kitu cha tatu wakupe zanjabili. Kwa Kiswahili inaitwa tangawizi. Achana na tangawizi. Tangawizi inaongeza vitamini B complex, inasababisha mishipa 110, binadamu ana mishipa 160 yote kufanya kazi kwa wakati mmoja. Waambie wakupe tangawizi. Kitu chengine waambie wakupe mdalasini. Kitu cha mwisho, chukua hina. Hina inatibu mpaka hiyo bawasiri. Kuna watu washatumia dawa za bawasiri mpaka amechoka. Madonda ndugu yangu hayo.
Hayo madonda na haya madude ya chemical makali, mavinywaji makali, hebu kaa nayo mbali kidogo. Usikubali zama hizi kutumia hata madawa machungu, utaua figo, na figo moja ikiondoka nyingine ipo njiani. Haya matatizo makubwa sana haya. Sio unakunywa tu mida mushambi wa 40 dawa, wewe unajipigiza tu. Zina formula yake dawa. Dawa chungu haifai mpaka labda ibustiwe na dawa zingine, mimea mingine. Utaondoka hivi hivi. Dawa za moto zinaharibu mpaka mimba. Kama ini lako bovu, ghafla tumbo litavimba, utafanyaje? Hivyo vitu nilivyokutajia vichukue. Na mimi namuomba Allah wiki ijayo anilete ili nikutajie formula, maana ukikosea formula haifanyi kazi. Maana nikikutajia hapa formula utapoteza. Nikutajie dawa, nikutajie na uchanganyaji, utapoteza, na hiki ni kitu muhimu. Najua kuna wengine vichwa vyao kama kompyuta atashika, lakini mwingine atapoteza. Wiki ijayo cha msingi nije hili nalo tuliseme. Hii dawa ya vidonda vya tumbo nikwambieni, nilitengeneza dawa hii nilokuambieni Waislamu. Utafikiri mimi naishi nchi ya Omani, wallahi. Dawa inauzika Omani kweli kweli, alhamdulillah. Nikimpa mtu analetea watu 10. Yaani dawa ya ajabu kweli kweli. Hata matabibu walionifundisha formula hizo kila siku nawaombea dua. Ni dawa ya kweli, haina madhara. Alafu kwa taarifa yako nikuambie, dawa hiyo ya ajabu, yani hiyo inatibu figo. Yani dawa hiyo Mungu kaibariki kweli kweli, inatibu ini, kubwa zaidi inatibu allergy, mchafuko wa damu. Yani mtu akiwa na mchafuko wa damu unampa hiyo hiyo. Akiwa na PID, joto vimbe, wale wanawake mpaka maskini anaanza kutoa harufu, kuharibu haribu mimba, hiyo hiyo unampa. Ni dawa ya ajabu, ni miti ya kisunna, ni miti tunayo Tanzania hapa. Kwa hiyo leo nizungumzie hilo, sio kila saa unapaka tu dawa kiuno, mara nyingine madonda hayo. Mtu hali wali, hali pilau, nkifa huo nkiugusa huo, silali na ulali kweli. Na kuna watu wameridhika watembea na madonda ya tumbo, ni hatari sana, lazima uvitibu. Lazima uvitibu. Tiba zingine tutumie, lakini bado turejee kwenye kitabu chetu. Kwenye kitabu chetu hakijaacha kitu. Waislamu tuna vitu vizuri, hatujawa tayari kuvichukua. Sasa wewe madonda ya tumbo yamekushika namna hiyo, hizo nguvu za kiume utazitolea wapi? Wewe ufikiri nguvu ya kiume ni mtu hasimami katika shughuli zake, anasimama kweli kweli. Hata akidondoka chini pengine akaichimba ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhubuti, ila tatizo haviki kituoni, dakika moja nyingi. Na hayo ndio matatizo sasa. Yaani ukimsikia mtu mimi bwana siko sawa, ni kufanya haraka. Japokuwa asilimia 99.0 wengi wanasababishwa na yale mambo ya zamani ya kujichua. Yaani jamaa anayejua kujichua ni kubaya asingethubutu. Vijana wenzangu ambao hamjaoa, mimi nilipokuwa 21 tu haraka nikaoa. Hayo mabalaa hayo. Yaani nilipokuwa miaka 21 watu wenye fikra ya kidunia waliguna, mtoto mdogo unawaza kuoa, unakimbilia nini? Nakimbia kujinusuru. Watu wengi wanaopata matatizo ya mkojo, tatizo la mkojo ni kesi kubwa. Unaumwa na mkojo, utaka ukimbie toilet, ukifika hautoki mkojo shekhe. Hiyo ni katika matunda ya masturbation. Mtu ambaye anajichua utu uzima wake atakuja kufeli mkojo. Halafu pia atapata tezi dume. Ile kitu mbaya sana ile. Unajua ukishakuwa na tatizo la mkojo unajua unatibiwaje? Spoko ile shekhe inaingizwa mpaka kwa kibofu. Angalia shughuli yake. Angalia ukijibana na zipu unasikia uko peke yako. Vipi? Vipi huko? Kimya kimya. Niambie spoko ile chiki chiki chiki.
Tena unafanyiwa haraka. Mambo ya kuanza kutafuta ganzi utakufa. Maanake mkojo ukitaka kuutoa usipotoka unatafuta sehemu nyingine ya kutokea. Ndio maana unakuta unakuuma sana, afu ukienda kukojoa hautoki haraka. Ulikuwa unatafuta sehemu nyingine. Unaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyotusumbua mikojo na tezi dume, jamani, kujichua. Na ukiuliza katika watu 100 wanaume nani hajajichua, labda utapata 5. Jamani, kweli si kweli? Wewe ngeukie huku, kweli si kweli? Sasa unaniangalia afu unakataa, kwani hujafanya? Mtihani kweli kweli huu. Mwanaume hana subira katika mambo hayo, hana subira. Ndio maana sisi wanaume hatujapewa umri wa kuoa, Sheikh. Kwa ukijisikia tu unaweza unaoa. Hakuna hujafika miaka fulani, unaoa. Usipooa utajichezea, ujiharibu, au utamkosea Allah. Na ukimkosea Allah akuachi. Zinaa ni mbaya sana. Sasa vijana wengi anaona wacha tu nijimalizie mwenyewe, au sifanye. Ndugu yangu Muislamu, utajuta baadaye. Utawaona wanawake wapo, baadhi ya watu sio ujanja wao, sio ujanja wao, hawakupitia hiyo kitu. Unajua kwa nini hawajapitia? Hawajawahi kukaa maskani za kupiga stori hizo, kwa hiyo hawajui inafanyika vipi. Hamadi wanajikuta wanaoa tu. Lakini unakaa kwenye magrupu ya WhatsApp mnaanza kudiskasi vitu hivyo, ufikiri kinachotokea ni nini? Kwani unafanyaje fanyaje shekhe hiyo kitu hiyo? Ndio ushakwenda na maji. Na mtu anayefanya masturbation ilivyokuwa mbaya, wataalamu wanasema kuacha hawezi. Ina laana mbaya ile. Yaani tumekaa hapa msikitini, usione kila anayeomba ruhusa, mwingine anaomba akamalize kidogo. Msikitini hivi hivi. Ninavyosema hivi, pengine mtu leo kafanya hapo alipo, astaghfirullah, ndo mimi rafiki. Ndo uoe. Usiogope hali bwana. Kama nia yako kweli utaka kuoa, Allah atakuhifadhi. Hawezi kushindwa kukulisha na mkeo bwana. Haya matatizo yanatia aibu haya. Mwanamke mrembo lakini huna cha kumfanya. Tumieni ile dawa nilokuambieni, lakini inshallah nikiamka kuhamasisha sadaka mnikumbushe, na mimi nasahau. Ongelea yale mambo ya dawa. Sasa wiki ijayo nitakupeni formula. Kuna dawa mpya nimeitoa pia nitakuambieni, inaitwa Nuzul. Hii Nuzul inatibu sensa zile ambazo zimeathirika na masturbation. Mtu atakayeitumia, naona watu wengi imewasaidia, itamsababisha await. Sasa nimeijaribu katika majaribio dawa hii, naona watu wengi sana wamenishukuru kupitia dawa hiyo. Kwa hiyo insha Allahu kheri. Hii misikiti ya Kiwalani naishukuru, japo nayo ina nyundo hii ina nyundo hii. Hata Sheikh Osmani ukikaa vibaya unapewa dongo, lakini ndo na wewe unakaa sawa kidogo. Hii nilianza hizi darsa, naona Allah alizikubali, zilileta nuru yake kubwa sana. Hivi sasa nimehamia kule Buguruni, nimefuatwa na mashekhe wa Ilala kule Bungoni mpaka Lindi Kariakoo kule, ndo mara nyingi natoa hutuba. Hamisha sasa mihadhara hapa. Imamu wa Sheli Buguruni asema, shekhe, hiyo ni dhambi. Yaani unaupita msikiti hapa unaenda kwa Biti Musa. Mimi nikafikiria nikasema misikitini nako kuna yao mengi. Nyundo za Kiwalani nishazizoea. Unajua kuna ule upi, nani anaongea? Anasema nini? Lakini kuna nani we? Ni yule yule anapiga kelele zake poa, kawaida tu. Sasa ule ugeni ule ushaisha, kule naanza upya. Huku kama kuna mahasidi wangu tushazoeana. Kule nitapata wapi? Nikamwambia sitaki. Mimi nitakuja kufanya hutuba tu huko basi. Sema huku nako mbali. Saa nyingine nikitaka kutoka muda umekimbia. Lakini wallahi natamani kila siku nihuishe darsa, kwa sababu hizi darsa nikizihuisha Naona Mungu pia ile akaunti yangu inasoma, na lazima iwe hivyo. Na mimi nilisema zamani, tena nilisema msikiti huu, kama Mungu atanijalia, hapo mimi hapo nimezika watoto wangu. Unajua wangapi mpaka sasa hivi? Kama sikosei 4. Unajua na mimi nishakuwa babu ujue, tayari nishazika watoto 4 hapo. Mmoja nilimsalia hapa mwenyewe. Nimezika watoto 4. Nikasema siku hizo kama Mungu atajalia hii roho akaitoa, niko Dar es Salaam, basi ile misikiti yote ninayofanya darsa wapitishe lile jeneza waswalie. Jumatatu darsa ni wapi? Ianzie pale, wapige swala yao. Jumanne wapige, lakini sifi saa hivi, sifi saa hivi. Unaona unakufa mchezo we. Alafu mwisho Ijumaa hapa. Alafu nikimaliza naenda kulala na wanangu hapo. Ina athari hii misikiti kwa sababu kibinadamu yuko tajiri yangu mmoja alinitendea mambo si mazuri. Alinikuta pahala nazungumzia kina mama mawaidha. Kwa kweli alimuathiri, akapata imani. Akanifuata, Shekhi, wewe unafanya kazi gani? Mimi nipo kwenye kampuni fulani, ndio hivyo tunaoshaosha sura tu. Shekhi, nakuomba Shekhi, kama wewe sio wa kufanya kwa makampuni ya watu, mimi nanunua kenta mpya ufanye kazi. Alafu hiyo kenta usiniambie yangu, yetu wote. Maisha ya kimaskini si unasema tahajjud imekubalika hiyo. Si nikaingia kichwa kichwa. We! Nilijuta kuzaliwa. Kwa kweli alinitesa na kunyanyasa sana, nilikonda. So ndo sehemu ya riziki. Mambo ambayo sikuyapenda mpaka nikiwa na konda wangu. Siku hiyo nikavuta msaafu. Kamwambia haya mateso yatenda mpaka lini? Ushehe sasa ushatoka, tumekuwa watumwa. Nikachukua msaafu, nikafungua suratu Yusuf. Nikatoa tafsiri ya kisa cha Yusuf. Najua Yusuf maisha yake vice versa, raha shida shida raha. Kwa kweli, kwa sababu nilitoa ile habari kwa hisia, yule konda alilia mpaka na mimi akanitilia goko, nikaanza kulia. Basi tulilia kweli kweli, lakini nilipata ubaridi wa imani. Wallahi nilimwambia yule bwana, we bila shaka unazijua shughuli zangu. Mimi nishawahi kusomea mambo ya kung fu, nikisomesha pahala nitapata shilingi 3. Nishawahi kutengeneza meli, nikiendelea kule nitapiga kazi. Ama wearing ya magari usiniulize, ndo kazi yangu. Scania nilikuwa nikipita nalo hapa, iwe gia special 12, 16 benzi naweza. Sasa utaniambia nini? Lakini nasema sitaki kusomesha wala kutengeza magari. Kama ni darueshi basi niwe darueshi mzuri. Kuanzia leo mimi na wewe kazi yetu tuanze kutangaza hivi visa misikiti yote ya Kiwalani. Tuanze Jumatatu wapi mpaka Ijumaa. Kama watu wa tablighi wanafanya jaula 2 kwa wiki, makami na intikali, mimi na wewe tufanye wiki nzima. Kama wanashirikiana, mmoja sitting talk kalam julus, mwingine gashti, mwingine bayana. Sasa yote nifanye peke yangu. Leo Waislamu mambo makubwa sana, mambo makubwa haya, mambo yanahitaji kabuli. Kwa hiyo wiki ijayo Mwenyezi Mungu anitilie taufiki, nije nikuelewesheni dawa hizo. Mimi kila nikikupeni jambo la kheri Mungu ananipa zaidi. Ila wasia wangu, hata na nyinyi vijana kama mimi, fanyeni kazi hii Waislamu, wazee kwa vijana, amrisheni kheri, amrisheni kheri, Mungu ataleta fadhila zake. Mwenyezi Mungu atuepushie na maradhi. Mwenyezi Mungu atupe suluhu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutajirishe, atujazie pesa mifukoni mwetu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.